Hii ni maajabu. Guys, trust Pastor Kanyari at your own risk. We, najua kuna wenye watanianza na matusi, but ukweli usemwe vile ulivyo. So guys, welcome and subscribe, like this video, share, and also don't forget to turn on the notification bell for more videos. So without wasting any minute, let's dive straight to the video. So guys, nimeona hii interview by the way ina trend sana pale kwa mtandao sana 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 sana. And Kanyari kuna interview alifanya na kuna maswali ambazo aliulizwa, na hizo maswali zenyewe ndio tunataka kwa leo tuziangazie. So stay tuned, stick around until the end. So guys, na nikawaambia vizuri kwa video yangu moja pale, in one of my latest videos niliwaambia that Kanyari hayuko ready kabisa kuishi na watoto. So watu wengi walikuwa wanauliza kwa nini hayuko ready na watoto ni wake. Guys, you remember Kanyari vile watoto wa before hata waende UK alikuwa ashasema that watoto wake atawachukua wakae kwa ile nyumba alinunua ya 90 million. Remember hii ni kitu alisema mbele ya congregation pale kwa kanisa yake, akasema that amenunua nyumba ya 90 million. Sisi tulikuwa tunajua that nyumba iko ni kufurnish tu ndo imebakia, but guys, shock on us, shock on you, shock on me. We, kumbe it was all a lie. Kanyari hakuwa already hata amenunua ile nyumba. Leo ndio nimejua through that interview, ameulizwa vizuri sana kama ile nyumba alikuwa ameshainunua ama nini, and akasema, lakini ni vizuri pia kusema ukweli, say the truth and it shall set you free. So akasema that yes, nyumba atanunua, nyumba iko, but hajamaliza the processes, so haezi hata kwenda kukaa pale bado. So kumaanisha that hiyo time alikuwa anaongea uongo, cause mbona hakutuambia that ako kwa hizo ma processes and all that, bado hajamalizia kila kitu. Na mnakumbuka tu vizuri sana akisema that oh, anataka Mama Betty akuje waishi na watoto kwa ile nyumba, kumbe hata hakuwa amaliza kununua ile nyumba. Hmm? Na pia hapa kuna process ya kufurnish. So guys, that's why Kanyari ali have ku cool down, anyenyekee kabisa, ndio Tash. Umesikia kwa hiyo interview vile amesema vizuri sana, ati amesema Tash is one of us, Tash is family and pia kuna watoto wake, na akiendea wale wake wakuje wacombine wawalee pamoja. We, yani iko parenting yao inakaa, yani it looks so sweet on them. Cause umesikia vile Kanyari anaongea wewe? Hebu niweke hiyo video, let me just put that clip here, ujisikizie wewe mwenyewe, usisemange oh, nilisema. I told you that na work na evidence, so watch that clip.
You are here, ulisema unanunua nyumba ya 90 million.
Yeah.
So are you still on it ama you've taken a pause?
Yeah, nanunua nyumba ya 90 million, bado naendelea kununua, sijamaliza process zote. Afadhali kuongea ukweli, bado kuna process imebaki, that's why sijasema mkuja muone nyumba, kuna process imebaki kidogo ndio tumalizie. Kwangu sioni co-parenting yangu na Tash si mbaya. Watu wengi wanasema co-parenting ya wanaume wawili ni ngumu, lakini sijaona ikiwa mbaya, for so far so good. Na Tash ni mmoja wa familia, is one of, hata Tash pia niliona kuna watoto, kwa hivyo pia hata watoto wa Tash tutawacombine hapo ndani ndio tukue familia kubwa.
Umesikia vizuri vile tu nilikuwa nawaambia. Amesema tu vizuri sana that Tash is one of us, na uzuri ako na watoto pia wake, ataendea wale wote wakuja wake wakuja wa combine wale pamoja. So ye Kanyari is very very comfortable with them yeah, like parenting, and by hakuna mtu anaona hiyo ikiwa kitu mbaya. Right now everyone anawa support cause kila mtu anasema that now there is peace, cause unaona hii time kwenye hakukuwa na peace, Kanyari was like attacking Tash every now and then, na kitu ilikuwa ina cause a lot of tension. But right now vile wamekuja close, vile wamesolve vitu zao, watu wameanza kuwa support pole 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 pole. But Sasa kitu nilikuwa nataka muelewe kwa hii video ni Kanyari angechukua wale watoto. Mmesikia tu already akisema nyumba hajainunua kwa process. Angewachukua wapeleke wapi? Hmm? Angewachukua wapeleke wapi? Yeye kwanza mwenyewe hana hiyo time. Hmm? So that's why unasikia like akipraise Tash hivyo hivyo, akisema yeye ni familia, hata akiendea wale watoto wake akuja wacombine wale itakuwa sawa. Yeah. Kwa sasa naona sasa Tash akiondoka watoto hakuna, hawatapata ule mtu wa kukaa na wao hapo hapo. Na this guy ana time. Nimeona sahii by the way watu kwa comment section wako like Kanyari hataki kukaa na watoto wake kabisa kabisa. Si ati hataki kukaa na wao. Ana time. Na ujue like parenting inatakanga uko pale. Mtoto like akienda shule you are there, akitoka you are there. Hata kama ni mzazi mmoja mwingine akienda kutafuta. But maybe because pia si alisema kwa process ya kuoa, maybe anaweza oa. Mliona jana akiintroduce that lady mwenye anajitanga kwa mitandao Size ya Sky, akisema juu anafanana sana na Betty, anaweza fikiria 1 2 3 and then amweke kwa nyumba. Hmm? Unaambiangwa ask and it will be given to you. So wacha Mungu atamjibu maombi yake, aendelee tu kuomba cause inaonekana this guy alikuwa anapenda sana Betty. Cause ni kwa nini all the time anashindianga tu kusema mambo ya Betty, mambo ya Betty, mambo ya Betty. Akimention wanawake lazima tu ata include Betty. So inaonekana bado huyu jamaa haja heal from kupoteza ex wake. Tumuite, wacha tumuite tu ex. Hmm? So they were no longer staying together and Betty was married. Kai, yo. So guys, mi sijui what you think. And then nimewambia pia trust Kanyari at your own risk because everyone believed him, but kitu mzuri ni bado alikuwa anunue. Amesema con process, so let's just wait and see because amesema that if already angekuwa asha purchase hiyo ile nyumba angekuwa ashaalika watu kuifungua, you know all that and that hiyo mambo, but bado ako hiyo process ya kuibuy, hajamaliza everything. So acha tuone akimaliza what will happen. Atachukua kina, atabeba Tash na watoto wake awapeleke pale, ama watoto wake wenyewe peke yake ndo atawachukua, alafu Tash ajisort. Tutajua guys, you stay tuned na tukue wapole, tuache perepere, tuache kutusiana cause mnatusiana na at the end of the day kitu yenye niliwaambia mnapata, kumbe ndio ina happen. Alafu unaona watu wakikuja kusema hey, ulisema ukweli, ulisema ukweli. So tukue wapole, tuache kukimbiza mambo. Mm? Na pia wacha tupe Kanyari time, hivyo anasema afanye. Mm? Unajua saa ingine pia tunaweza pea mtu pressure mpaka hata ile kitu anafanya anaanza kuchoka nayo. So tukue wapole, tuone what will happen. And right now kuna peace. Sitaki tena tuanze kuleta ile division tena, uanze kusikia huyu anataka huyu, uanze kusikia kunaenda hivi. Hapana, hatutaki hiyo happen. So guys, mi sina mambo mingi. Kama huja subscribe, subscribe, like this video and share. And guys, the most important thing I told you, ukiturn on the notification bell, hata nieke post, nieke short, nieke long video, YouTube will notify you. So make sure you do that. Finya and you stay updated guys. So maoni yenu kwa comment section, like, share and comment, and let's meet on our next video.